Hongera kwa mchezo na mmecheza vizuri. Nini siri ya mafanikio kuelekea katika ushindi huu wa goli 1-0?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha vizuri. Unajua saizi tuna wachezaji bora, hatuna wachezaji machachari. Kuna wengine wanasajili wachezaji machachari, lakini tunasajili wachezaji bora ambao wako ndani ya nchi yetu, ambao wanahitaji kuonyesha vipaji vyao. Ndio hivyo mnavyoviona, wanazidi kupambana, ndio maana tunaweza kupata matokeo. Sisi tumesajili wachezaji bora, hatujasajili wachezaji machachari. Kuna watu wanaweza kusajili wachezaji machachari, lakini hawajasajili wachezaji bora. Kwa hiyo mimi naona saizi at least tuna timu bora, tuna wachezaji bora ambao wanaweza kupambana, wanaweza kupata matokeo sehemu yoyote, wanaweza kukosa matokeo sehemu yoyote.
Ushindi wa kwanza tangu mwanze msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hii ina tafsiri gani kuelekea katika michezo inayofuata?
Na kusahihisha swali lako, sio mshindi wa kwanza huu ni ushindi wa pili tangu tumeanza msimu huu. Tumecheza mechi 5, tumeshinda mechi 2, tumedraw 1, tumepoteza 1. Kwa hiyo ni ushindi wa pili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ligi inahitaji kupata matokeo mapema, kwa sababu ligi yetu ni ngumu, ligi yetu ina mvutano wa hali ya juu. Tuliwaheshimu Azam tulipokuwa tunaingia, tulijua Azam wanacheza vipi, kwa tukawapa heshima yao, lakini niliongea toka jana kwa sisi tunawaheshimu, ila na wao waje kwa kutuheshimu. Ndio kama hivyo yani.
Ushindi huu unawapa ishara gani katika mechi zinazofuata na kwenye msimamo wa ligi hii ili muweze at least kutocheza playoff kama mlivyofanya msimu uliopita?
Bado ligi ni mbichi sana kwa sababu kila timu iko bora sana saizi katika msimu huu. Kwa hiyo unavyopata matokeo kama haya unamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu huwezi jua kesho unaweza ukakosa matokeo, lakini kile ulichokipata nyuma kinaweza kukusaidia. Kwa maana hiyo kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata matokeo haya ambayo ni matokeo ya kwanza tukiwa katika uwanja wa nyumbani. Basi tunamtegemea Mungu kwa yote, kwa sababu hakuna zaidi ya Mungu.